Akizungumza na madaktari bingwa kutoka nchi mbalimbali, amesema madaktari hao wana kazi kubwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, hivyo ni lazima wananchi wawape nafasi katika kufanya shughuli zao kwa uhakika zaidi. Amesema madaktari hao watakuwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja kwa kipindi cha siku 3 na kutoa huduma mbalimbali za upasuaji ili kupunguza gharama za usafirishaji wa nje ya nchi.
Ya kujenga taasisi hii na kufanya kazi, si chini ya watu 900 wameweza kupata matibabu kupitia neuro department yetu hapa, na tumeokoa, ukichukua wastani wa dola 10,000 kwa kila mgonjwa mmoja, ukizidisha mara 900 utaona ni kiasi gani cha fedha ambacho tumekiokoa kwa kuweza kutoa matibabu hapa. Lakini kubwa la msingi hapa ni yale malengo makuu ya serikali ya kwamba kuhakikisha kabisa wananchi wake wanapata huduma za afya kwanza bure, lakini zile ambazo zimetukuka. Kwa hivyo nataka tuseme tu kwamba sasa hivi tumeanza kufika pahala kwamba tunatoa quality service, huduma nzuri, huduma bora kwa watu wetu katika swala zima la upasuaji wa mishipa ya damu pamoja na viungo hasa vya mgongo na mifupa na kadhalika.
Dr. Mohamed Qureshi kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan amesema kwa mara ya kwanza Zanzibar itafanya upasuaji wa ubongo, ambapo mabingwa hao pia atatoa mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi katika kitengo cha mishipa ufahamu.
Ni project ya Neurosurgical Education Development, manake matibabu ya bongo na mkia ya bongo huendelea hapa. Sasa hii course tunayofanya hapa ni ya siku 3 na ni special course sababu vile hata kama mwataka kutoa video kadogo utaona wanavaa ile special goggles, waona the presentation, ile slides inaonekana ni kama ni 3D, very real. Hiyo haijafanyika hapa East Africa. Hii ni mara ya kwanza. Kutakuwa na operations, tutaendelea na specialists huko juu. Hawa hawatofanya operation, hawa ni wanafunzi, the trainees. Trainees hawatafanya operation, specialists ndio watafanya operation. Lakini tuna teknolojia huku yaweza kutransmit kutoka theater ya operation ije hapa seminar room. Wao wameketi, wanaweza kuona ile operation vile inaendelea na watajua vile kufanya. So hiyo ni kama kwa train.
Nikiripoti Zuhura Mgeni, ZBC.